Think of this. Adam hakuomba apewe mke. It was not a prayer point. Nafikiri Adamu hata hakujua kama anahitaji mke. God took the initiatives. No prayer point was made. Tafsiri yake ni kusema Mungu anajua hata kabla hujaomba unahitaji mtu wa kufanya naye maisha. He knows it. Hofu ile ya kusema itakuwaje, itakuwaje, hiyo isikae kwenye moyo wako. Man never asked for a marriage. It was God's idea. He is taking care of your case. Miaka inavyozidi kwenda, uhitaji wa natural resources unazidi kuongezeka, lakini hatujakaribia hata kidogo kuzimaliza. Why? Mungu aliuona uhitaji kabla haujaja, akatangulia kuweka vinavyohitajika kabla uhitaji haujaja. Hatutawahi kuishiwa maji ulimwenguni, hatutawahi kuishiwa oxygen ulimwenguni, hatutawahi kuishiwa ardhi ulimwenguni. Mungu aliyaona hayo kabla uhitaji haujaja na akayafanya yapatikane kwa kiwango cha kutosha kabisa. Mungu ana kawaida ya kutangulia kabla uhitaji haujatokea, atengeneze mazingira ya huo uhitaji kuwa met. What I'm telling you is, kama kuna uhitaji ndani ya moyo wako wa kupata mke, wa kupata mume, Mungu alitangulia kabla ya huo uhitaji. Kuna mtu amefanywa kwa ajili yako na utaconnect naye tu kwa jina la Bwana Yesu. Uhitaji hautokei alafu Mungu ndo aanze kuwaza nitafanyaje kwa ajili ya mwanangu. No. Mungu amekuwa proactive tangu mwanzo, hufanya kabla ya uhitaji. So kila wakati, na sio issue ya kuoa tu, kila wakati unapojikuta uko mahali ambapo unahitaji kitu fulani, please be reminded, uhitaji wako umekuja kwa sababu jibu la kukidhi huo uhitaji tayari lipo.